Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii aliyekuwa msanii wa Harmonize, anamzungumzia Mwamba Killy. Killy bana ameweza kufunguka mambo mengi sana kwenda kwa Konde Boy baada ya siku ya juzi Harmonize kuwa amezungumza mambo mengi sana kwamba aliwekeza pesa nyingi sana kwa wasanii hawa lakini hakupata chochote. Lakini sasa Killy kabidi aje azungumze na yeye kwake kwa sababu ni kama vile Mwamba anataka kuwaoshea kwamba labda alitumia pesa nyingi sana akaweka pesa zake lakini hazikurudi kwa wasanii ambao walikuwa amewasaini pale Konde Gang. Namzungumzia Cheed, Killy, Country Boy pamoja na Angela. Yeye Killy bana amesema kwamba walikaa kimya sana, hawakutaka kumvunjia heshima kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo wamepitia pale wakiwa pale Konde Gang. Walikuwa wanalala njaa, walikosa mpaka kodi ya nyumba, wakafukuzwa, wakatolewa vitu nje. Lakini Harmonize anakuja kusema mbele za watu kwamba eti aliinvest vitu pesa nyingi, lakini mwisho wa siku hakupata ritani yoyote. Sasa Mwamba imebidi afunguke mambo mengi kwelikweli hapa kwenye peji yake ya Instagram kwenye story, akielezea kwamba jamaa inabidi aache kuongopea watu, kuaminisha watu kwamba alitoa kitu chochote kwa wasanii hawa. Yeye Cheed, sorry Killy amekuja akisema kwamba nisha move on na kudili na kazi zangu tu, mashabiki zangu ndo mashahidi wa hilo, siongeagi kabisa, mimi huwa nafanya kazi tu, ila kwa sasa hapana. Ukimya ukizidi sana unakuwa ni ujinga, wacha niongee na mimi sasa, wacha na mimi niongee. Asema sijawahi kuongea chochote kile tokea nimetoka huko kwa sababu tu ya kuheshimu hicho hicho nilichokipata huko. Sikujali kama ni kidogo ama ni kikubwa. Tena hata ukiangalia interview zangu zote nimekuwa nikikukingia sana kifua. Nimeulizwa sana maswali ya kidwanzi kuhusu huko Konde Gang, ila sikuwahi kulopoka wala kuongea kitu chochote kibaya, kwa kuona kuwa tayari nimesha move on na kuona kuwa huko niache ya huko niache huko huko. Ila nimeshangazwa sana kuona interview yako ulioifanya bro, eti umewekeza pesa nyingi sana halafu hazikuwahi kurudi. Da, akacheka sana kwanza akasema da, jamani, hata uze nyanya bila mfumo na misingi pesa hairudi hata kidogo. Nimesikitishwa sana na interview yako brother. Anamwambia kwamba tukiuza nyanya kama hujaweka mfumo vizuri pesa haiwezi kurudi. Tulishawahi kufukuzwa kwenye nyumba na kutolewa vyombo nje. Hakuna yeyote yule aliyewahi kujua wala kusikia haya mambo. Tupo kwenye leko lebo karibia miezi minne tunatangatanga, hatuna pa kukaa. Shahidi ni Mungu kama nasema uongo. Tumekaa kwa producer Mocco Genius miezi minne, hujui tunakula nini wala hujui tunalalaje, lakini yote hatukuwahi kuyasema au kuongelea. Halafu unasema uliwekeza pesa nyingi. Pesa gani? Msanii anatangatanga mtaani hana mbele wala nyuma, ila hukuwahi kusikia tukiyasema haya yote. Tulikaa kimya kuona kuwa yana mwisho wake. Yaani kuhusu sisi bro, ni bora ungenyamaza tu au ungeongeaga positive kama mimi ambavyo huwa nafanya nikiwa kwenye interview. Sisi pia ni binadamu, sisi pia ni binadamu na tuna familia zinatutegemea. Ulichokiongea hakipo sawa kabisa bro, ni kama unataka kuharibu au kudidimiza. Nisha move on na kudili na kazi zangu. Kwa hiyo anakwambia Cheed Killy kwamba huyu Mwamba aache uongo. Halafu unasema eti ilipofika swala la kurudisha magari eti tulikuwa tunang'ang'ania. Da, tunang'ang'aniaje magari yaliyoandikwa majina ya ofisi ili weje, na wakati sio mali yetu? Ukiwa unajaribu kuweka mambo sawa, uonekane uko sawa, huna baya, jaribu kuangalia maneno ya kuongea my brother, na sio kudidimiza mtu. Ni ujumbe kwake Killy kwenda kwa Harmonize baada ya Harmonize kuwa ametoa kauli nyingi kwa kweli siku ya juzi akisema kwamba mara wasanii hawa yeye aliinvest pesa nyingi na pesa ikurudi, lakini Killy amebidi amfungukie na kusema kwamba da, tumelala njaa, tumelala nje, tunatangatanga takriban miezi minne na tuko chini ya record label na hatujui kusema chochote kuhusiana na maisha ambayo tulikuwa tukiishi, lakini leo hii tunashangaa unafanya interview unakuja kusema kwamba oh, Mara nimewekeza pesa nyingi, mara walikuwa wanang'ang'ania magari. Wanang'ang'aniaje magari ambayo yeye mwenyewe anakuambia tunang'ang'aniaje magari ambayo yalikuwa na majina ya ofisi, maanake majina zile kadi zote zilikuwa ni za KONDEGANG. Kwa hiyo wasingeweza kung'ang'ania yale magari. Kwa hiyo anasema kwamba jamani, unapojaribu kuongea kujisafisha kwa watu, basi jaribu kuongea vitu ambavyo ni positive kama ambavyo wao wenyewe huwa wanafanya, sio kuanza kuwadidimiza waonekane walikuwa na tabia za ajabu, walikuwa ni watu ambao hawajielewi. Wanamwambia Harmonize acha hizo mambo. Baada ya kusema hivyo, huyu anasema kwamba ila Konde Mungu tu ndo anamsaidia, maana maadui ni wengi sana. Ningekuwa mimi nisingeweza isie huko Kajala na mtoto wake, kule Diamond na machawa wake, hapa Killy na Angela, huku mashabiki hewa. Du, una haki ya kuvuta banki kwa kweli Harmonize, maana umeandamwa na watu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe kuwa control huwezi mzee baba. Hongera, lakini jitahidi hivyo hivyo. Wanasema kwamba ila huyo msanii wenu Harmonize anaboa sana big time, yani acha ya mkute tu. Sometimes anakuwaga anakela mno, anajikutaga ni Mnyamwezi wakati Mnyamwezi wenyewe hana. Wasi kwamba nani asemwi jamani dunia hii, yani wote wanasemwa, sema nini, tunatofautiana tu kwenye kusemwa, ila Harmonize pia inaonekana anazingua sana, ndio maana hata wasanii wake wanamsema kwa aina hiyo. Angekuwa ni mtu kweli ana utu, asingekuwa anawatelekeza afu na kujikuta kuwasema tena kwenye media. Wasi kwamba nenda katawaze. Wasi kwamba kusoma jamani, kama umesoma yote niambieni amemaanisha nini, maana mimi sijasoma kile chote alichokiandika huyu mwamba. Harmonize mbele ya kamera ni mtu mwema sana, ila nyuma ya pazia ana roho mbaya mno, ana roho ya korosho. Ni mwamba fulani ambaye anajikuta kuongea kinyonge aweze kuonewa huruma, lakini akizima kamera anakuwa ni mtu gaidi mno. Ndio maana wasanii wengi na watu wake wa karibu wote wanakuwa wanajikataa. Kina Baba alijikataa kwa sababu ya tabia zake. Kwanza ni bahili, hatoi pesa. Hicho kitu hakuna msanii anaweza kuvumilia ujinga wa kukaa kwa mtu alafu hapati chochote. Ni bora akajikataa kabisa, akaenda kufanya vitu vyake vingine, sio kung'ang'ania sehemu ambako hapati faida yoyote. Harmonize inaonekana kweli ni bahili mkubwa sana. Hongera sana Cheed na Killy kwa kuweza kuondoka kwa huyu mwamba, maana mngeteseka miaka yote. Huyu jamaa hana msaada wowote. Kuweni makini sana mnapotaka kusainiwa na lebo kama hizi. Next time mchunguze kwanza.